Hali hii huleta ugumu katika kufahamu kweli na usahihi wa miamala ya fedha iliyofanyika na bakaa zilizoripotiwa. Inatoa angalizo katika mapungufu yaliyojitokeza kwenye udhibiti wa ndani kwa taasisi ambayo yanaweza kusababisha makosa, ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha za umma. Kutolipwa kwa madai ya wakandarasi, wahandisi washauri na watoa huduma shilingi bilioni 783 milioni 392. Nilibaini kuwa wakala nne za serikali zilikuwa na madai ya malipo ya shilingi bilioni 783.39 kutoka kwa wakandarasi, washauri na watoa huduma. TANROADS ilikuwa na deni kubwa lenye thamani ya shilingi bilioni 770 milioni 119 laki 541 elfu 388.75 kutoka kwa wakandarasi na wahandisi washauri kutokana na kuchelewa kupata fedha za kutekeleza miradi kutoka hazina. Imeorodheshwa hapa chini. TANROADS ina 700 kama nilivyosema, wakala wa majengo bilioni 1, wakala wa usambazaji maji na usafi wa mazingira vijijini maana ya RUWASA una bilioni 12 madai hayo. Wakala barabara za vijijini na mijini TARURA una milioni 125. Kwa jumla inajenga bilioni 783.392. Ni madeni ya wakandarasi, watoa huduma na washauri katika hizo taasisi 1, 2, 3, 4. Hizo nne tu ambazo zina madeni hayo, madai, yani watu wanadai madai hayo ya shilingi bilioni 783. Ni maoni yangu kwamba ucheleweshaji wa kulipa madai na haya kunaongeza hatari ya kuongezeka kwa gharama za miradi kutokana na riba inayotozwa kwenye malipo yanayochelewa na hivyo kuongeza mzigo wa gharama kwa walipa kodi wa nchi hii. Nije tozo ya riba kwa ucheleweshaji wa malipo ya kandarasi bilioni 14.985. Naamini Mheshimiwa Rais nisikia juzi akiliongelea swala hili. Nilibaini miradi inayotekelezwa maeneo mbalimbali nchini ilikuwa na tozo ya riba ya kiasi cha shilingi bilioni 14.985 kama adhabu ya kuchelewesha kulipa hati za madai ya wakandarasi kwa maana ya IPCs kinyume na masharti ya mikataba. Yameorodheshwa hapa: mradi wa maendeleo ya reli Tanzania bilioni 2, mradi wa ujenzi wa barabara ya kimataifa Arusha Taveta Holili bilioni 1.8, mradi wa uboreshaji usafiri wa mjini Dar es Salaam milioni 666, programu ya kusaidia sekta ya usafiri kwa maana TSSP bilioni 3.466, ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha Mwanza Dar es Salaam Makutupora una bilioni 2.983, mabasi yaendayo haraka kandarasi mshauri kipande cha kwanza milioni 54, mabasi yaendayo haraka kipande cha kwanza mkandarasi milioni 30, mabasi yaendayo haraka mkandarasi kipande cha pili milioni 49, mabasi yaendayo haraka kipande cha pili mshauri ni milioni 9, mradi wa kimataifa wa kuunganisha nishati wa Kenya na Tanzania milioni 132, mradi wa upanuzi wa barabara ya Morogoro Kimara Kibaha milioni 304, mradi wa ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka milioni 143, mradi wa usambazaji maji Same Mwanga Korogwe bilioni 3. Hizi ni fedha ambazo ni malipo ambayo yangeweza kuepukika kama tungelipa kwa wakati. Kwa hiyo kwetu sisi haya ni malipo pia yasiyo na tija. Na pesa zingine zinakuwa ni fedha za wafadhili ambazo zipo, lakini serikali ina mlolongo mrefu wa kufanya malipo, na hii hata wafadhili hawezi kulipa, inakuwa ni ineligible expenditure ambayo sasa inabidi itoke kwenye mfuko wa serikali. Kwa hiyo ni vema wakajitahidi kufanya haraka ili kuepuka haya malipo ambayo hayana tija, yanaongeza bure gharama za miradi. Bilioni 14 ni pesa nyingi sana, ni bilioni 15 almost ambazo zinaongeza kufanya mambo mengine, kununua madawati, kujenga madarasa na hospitali, lakini zinalipwa tu kwa watu kwa sababu ya kuchelewesha tu malipo. Mheshimiwa Rais juzi ameiongelea hili, nadhani ametoa maelekezo. Tunafurahi kusikia ametoa maelekezo kusio na ucheleweshaji tena. Hii ni move nzuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG /4/029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama Kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.